Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha dogo la usajili kwa msimu wa mwaka 2024 2025 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Fahamu kwa upande mwingine, hivi sasa tunavyoongea yamesalia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili nchini Tanzania kufungwa, kwa sababu dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufungwa mwezi huu wa kwanza tarehe 15 mwaka 2025. Sasa fahamu vilabu vingi nchini Tanzania kwa sasa vinapambana kutafuta saini za wachezaji wazuri, wachezaji ambao moja kwa moja katika hili duru la lala salama watakwenda kufanya mambo makubwa na ligi kuu ya NBC iwe na mvuto mkubwa. Sasa fahamu klabu ya soka ya Ken Gold ambayo kwa sasa inaburuza mkia katika ligi kuu ya NBC wameamua kuvunja kibubu. Fahamu aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa nyakati tofauti tofauti, Luis Jose Miquissone, hatimaye Miquissone anarejea tena katika ligi kuu ya NBC. Klabu ya soka ya Ken Gold waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya UD Songo ya pale nchini Msumbiji, na hatimaye kila kitu kimekwenda sawa na mchezaji Luis Jose Miquissone tayari amewasili katika ardhi ya Tanzania na amefanya mazoezi na wachezaji wa klabu ya soka ya Ken Gold tayari kwa kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Ken Gold kutokea Songo Mbeya. Ken Gold wapo katika ujenzi wa klabu yao. Kwa upande mwingine wameamua kumleta Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa na fomu nzuri sana hususan katika ligi kuu ya pale nchini Msumbiji ambapo ameitumikia UD Songo na kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao walihusika katika magoli mengi katika klabu ya soka ya UD Songo. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa akicheza katika klabu ya soka ya Mamelodi ya pale Afrika Kusini, Chippa United ya Afrika Kusini, bila kusahau amewahi kucheza klabu ya soka ya Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, amecheza Aba Club ya pale nchini Saudi Arabia, na bila kusahau Miquissone amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Al Ahly Football Club. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience kubwa na klabu ya soka ya Ken Gold wataenda kunufaika naye. Na ikumbukwe Miquissone kwa upande mwingine anakwenda kujumuisha ile orodha ya wachezaji wapya ambao kwa sasa wanaendelea kuingia ndani ya Ken Gold. Mpaka sasa Ken Gold wamekamilisha usajili wa mchezaji Obrey Chirwa ambaye amekucheza Azam, Chirwa amekucheza Namungo, bila kusahau Chirwa amekucheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezaji mwenye experience. Bila kusahau tayari Ken Gold wamekamilisha usajili wa Bernard Morrison Super Bernard, mchezaji ambaye ni mtukutu kweli kweli, ambaye amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club. Bila kusahau wamekamilisha usajili wa Steven Dua ambaye amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Namungo, na bila kusahau wamekamilisha usajili wa Kelvin Yondani, mchezaji ambaye amecheza katika klabu ya soka ya Yanga akicheza Geita Gold. Bila kusahau Kelvin Yondani amewahi kupita Simba na Sadala Lipangile na Emmanuel Asante. Kwa hiyo kwa upande mwingine uongozi wa klabu ya soka ya Ken Gold umedhamiria kufanya mapinduzi makubwa katika kikosi chao, na bila kusahau bado uongozi upo katika mazungumzo na aliyekuwa mchezaji wa Yanga, Geita Gold na Simba Saido Ntibazonkiza Godfather from Bujumbura. Kwa hiyo tunaona kama wakiweza kumpata mchezaji Saido atakwenda kujumuisha tena wachezaji wengine wenye experience kubwa katika ligi kuu ya NBC. Lakini habari kubwa ni kwamba Luis Jose Miquissone Konde Boy miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika ligi kuu ya Tanzania, basi anarejea tena, lakini sasa hivi anarejea katika klabu nyingine ambao ni Ken Gold. Na kwa upande mwingine Ken Gold watanufaika naye kwa sababu Miquissone bado ukimwangalia hata kiumri bado umri wake ni mdogo, akiwa na miaka 27. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine anafanya kazi kubwa sana. Kwa ndio hivyo Ken Gold watakwenda kumtumia Luis Jose Miquissone kunako mechi za ligi kuu ya NBC. Hakika ligi yetu imekuwa, kwa sababu ukimwangalia Miquissone ni miongoni mwa nyota wakubwa ambaye kila mtu angetamani kumuona akichezea klabu kubwa, lakini ndio hivyo kwa sasa anakwenda Ken Gold, tena klabu ambayo inaburuza mkia kwa ajili ya kwenda kuirescue ama kuinusuru klabu hiyo isiweze kushuka daraja. Nini maoni, nini mtazamo kwa klabu ya soka ya Ken Gold kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone kutokea UD Songo pale nchini Msumbiji? Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment kadondoshe maoni na tutakuja kuyasoma.